Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram ajma'in, wa ba'd. Tunaingia katika darasa yetu khasa litulab al-ilm kupitia kitabu hichi adhim Taysir al-'Allaam sharh Umdat al-Ahkam لفضيلة الشيخ عبد الله ابن عبد الرحمن آل بسام رحمه الله تعالى. Na siku ya jana tulianza kusoma mukaddima, tukausoma tu kama ulivyo kwenye matini yake bila ya kufanya tarjama yoyote. Na leo insha Allah taala tutaendeleza tarjama ya mukaddima huu. Qala rahimahullah taala, anasema الشيخ عبد الله البسام رحمه الله: وبعد, na baada ya hayo yaliyotangulia, mukaddima ule mwingine kule juu unafahamika, kwa tunafupisha hapo. Mzee hujaja na kitabu, umesahau ratiba? Unacho. Qala wa ba'du, fa inna hadhihi al-umdata nukhbatun muntaqatun min asahi athari an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheikh anasema fa inna hadhihi al-umdata, na hakika hii umda, anakusudia umdatu al-ahkam, kile kitabu kile ambacho ni cha nani? Al-Imam Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi al-Jama'ili al-Salihi thumma ad-Dimashqi rahimahullah. Fa inna hadhihi al-umdata, kwani hakika hii umda nukhbatun, nikiteuliwa, nukhbatun ay mukhtaratun, nikiteuliwa, muntaqatun, kilichochujwa, min asahi athari nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutokea kwa zilizokuwa sahihi zaidi katika athari za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na anakusudia hapo wa humal kitaban, navyo ni vitabu viwili, mahala ambapo pamebeba kilichokuwa sahihi zaidi katika athari za mtume sallallahu alaihi wa sallam ni wapi? Ni kwenye hivi vitabu viwili. Wa humal kitabani, navyo ni vitabu viwili, aljalilani, vilivyokuwa bora na utukufu, viwili hivyo. Anasema sahihu al-Bukhari wa sahihu Muslim, si ndio? Ambazo ni sahihi Bukhari na sahihi Muslim. Faqad ikhtaraha al-muallif rahimahullah minhuma, kwa hakika ameichagua hiyo umda muandishi. Hapa Sheikh al-Bassam anamzungumzia Sheikh Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullah. Al-Bassam ni asharih, sasa anamzungumzia muallif al-asl wa huwa Sheikh Abdul Ghani. Mzee wa Njoro usije ukachanganya mafaili hapa. Faqad ikhtaraha, na kwa hakika ameichagua hiyo umda al-muallif rahimahullah, mtunzi rahimahullah. Mtunzi nani hapo? Sheikh Abdul Ghani. Minhuma, kutokea kwenye hivyo vitabu viwili, ay sahihu al-Bukhari wa sahihu Muslim. Warattabaha, na akaipangilia hiyo umda hasaba tabwibi al-fuqahai fi kutubi al-furu'i, kwa mujibu wa upangiliaji wa fuqaha katika vitabu vya kifikihi, vitabu vya furu', vitabu vya mambo ya matawi yasiyokuwa aqaid. Amefanya hivyo litakuna aunan liman hafidhaha, ili kwa ajili kiwe kitabu hicho ni msaada kwa yule ambaye amekihifadhi. Liman hafidhaha, kwa yule ambaye amekihifadhi apate mpangilio mzuri wa tabwibat, ili kiwe ni msaada kwa yule ambaye amekihifadhi. Wataamalaha, na akakizingatia hicho kitabu akakipatiliza. Lakini pia si hayo tu, wa ala akhdhi almasaili, na ili pia kiwe ni msaada juu ya kuyachukua masail. Wa ala akhdhi almasaili, na juu ya kuyachukua masail min adillatiha sahiha, Kutokea katika dalili zake hayo masaili zilizokuwa sahiha. Fa innaha, kwani kwa hakika hizo adilla, hizo ahadithi katika umda hizo ndo anazungumzia hizo. Fa innaha, kwani kwa hakika hizo adilla hizo alizozichukua alizozikusanya al-Imam Abdul Ghani, usulun wa qawaid, ni misingi na ni kawaid, ina maana moja. Yarji'u ilaiha, anarejea kwenye dalili hizo almuntahi, aliyemwandamizi. Namjua mwandamizi, mkongwe katika mambo ya ilmu, aliyofikia kiwango cha juu. Yarji'u ilaiha, anarejea katika hizo adilla ambazo ni usul, almuntahi, muandamizi aliyefikia ukomo wa ilmu. Lakini wasullamun, na hizo qawaid na hizo adilla ni ngazi. Na hapa sasa tunaguswa sisi Wasullamun, na ni ngazi vile vile hizo adilla ambazo ni usul, si ndio? Na ni kawaid, zinakuwa ni ngazi. Yas'adu bihi, anapanda kwa kupitia ngazi hiyo almubtadi'u, mwenye kuanza sasa, si ndio? Mwenye kuanza sasa anapanda kwenda wapi? Ila dawawin alislam, kuelekea katika tungo za Kiislamu, alma'thura, alma'thurati, zilizopokelewa, ila dawawin alislami alma'thurati an khairi alanami, katika tungo za Kiislamu zilizopokelewa kutoka kwa bwana wa viumbe, ambaye ni nani huyo? Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Anasema waqad hadiyat ay al-umda, maneno yake anazungumzia nini? Umda. Sheikh al-Bassam anaendelea kuzungumza kuhusiana na habari ya umda. Waqad hadiyat, na kwa hakika imepata fursa. Nini hiyo? Umdatul Ahkam min al-ulama, kutoka kwa maulama, bishuruhin wa khidmatin. Nasemaje? Hadiyat, huwa anasemaje? Hadiyat ndio sawa sawa. Waqad hadiyat, na kwa hakika imepata nafasi hiyo umda, min alulama'i, kutoka kwa wanawachuoni, bishuruhin, kwa sharhi mbalimbali, wa khidma, na utumishi. Walakin, lakini, lam yuqaddar hatta al'an li shay'in min tilka ash-shuruhi an tanshura linnas. Na kuna baadhi ya chapa an tunshara ni sawa pia. Walakin lam yuqaddar, lakini hapajakadiriwa, hatta al'an, mpaka sasa. Ni wakati gani huu? Wakati Sheikh al-Bassam anaandika kitabu hiki, wakati wake huo. Walakin, lakini, lam yuqaddar, haijakadiriwa, hatta al'an, mpaka hivi sasa, yani wakati Sheikh anaandika kitabu hiki, li shay'in min tilka shuruh, kwa chochote katika zile hizo shuruh za maulama ambazo wamezifanya kwenye umda, an tanshura linnas, kutangaa shuruhi hizo kwa watu. Bado jambo hilo halijafanyika. Kama zimeandikwa basi bado katika makhtutat, zipo katika nyaraka za asili, hazijaenea. Wala na'lam, Sheikh anasema, Sheikh al-Bassam, na wala hatujui, ama tazalu mahfudhatan, je bado zimebakia zimehifadhiwa? Ama tazalu mahfudhatan ay tilka shuruh, na hatujui je zimebakia, bado zimebakia zimehifadhiwa, bado zipo huko katika makhtutat. Am atat alaiha hawadithu zamani, au yamezijilia hizo shuruhi majanga ya nyakati, hatujui. Au yamezijilia, am atat alaiha, au yamezijilia alaiha hizo shuruh hawadithu zamani, majanga ya nyakati, hatujui kwamba bado ziko. Tukienda kwenye hizo maktaba kongwe, hizo shuruhu zilizoandikwa na maulama za umda, tutazikuta bado ziko zimehifadhiwa, au tayari zimejiliwa na majanga ya zama. Ameelezea majanga hapo chini. Majanga ya zama ni yapi? Na wenye kusoma hadithi wanafahamu alhifdhu au adhabtu dhabtan, si ndio?
Dhabti ziko mbili, as-sadr wal kitab. Dhabt al-kitab nini maana yake? Saunuhu min tatarruq al-khalal min hina sami'a ila an yuaddiya. Hamna kitu, mkisoma mnafunika, endeleeni tu, ipo kidogo. Haya, funikeni tu, elimu ndio hizi zinabebana. Tayib, hayo majanga ya zama amefafanua hapo chini, anasema akhbarani Sheikh Al-Bassam, ameweka taalik, akhbarani al-bahathatu, ameniambia mimi bingwa wa research, mfanya research mno kwa mubalagha, Fadilatu Sheikh Suleiman ibn Abdurrahman As-Sunai' rahimahullah, annahu ra'a sharh ibn Mulaqqin, kwamba Sheikh Suleiman amewahi kuiona, annahu ra'a sharh ibn Mulaqqin, kwamba yeye ameiona sharhi ya Imam Ibn Mulaqqin ala Umdat al-Ahkam, sharhi yake juu ya kitabu Umdat al-Ahkam fi dari al-Kutub al-Masriya, katika maktaba ya Kutub al-Masriya. Wasmuhu, na jina la hiyo sharh al-I'lamu bifawaidi Umdat al-Ahkam, ilikuwa inaitwa hivyo. Lakini anasema wa huwa makhrumun min al-akhir, ay mathqubun, na hali ya kuwa hiyo sharhi imetoboka mpaka mwisho, yani mathqubun mashququn, imetoboka toboka na kuchanika chanika mwanzo mwisho, huwezi kwa ukasoma ukapata faida. Wakadhalika, na vile vile ameona sharhi hiyo fi maktabati al-Azhar, wakadhalika na vile vile inapatikana fi maktabati al-Azhar, katika maktaba ya al-Azhar nuskhatan, zinapatikana nuskha mbili, kuna kopi mbili tofauti, ihdahuma naqisa, lakini mojawapo imefanyaje? Imepungua. Kwa maana hizo ndio hawadith az-zaman, kwa maana kuna shuruhu zimeandikwa lakini hazikubakia ni zenye kuhifadhiwa. Kwa hiyo huwezi kupata faida tena kwenye shuruhu kama hizo. Anaivua moja ada illa, isipokuwa sharhi al-allama al-mujtahid, isipokuwa sharhi ya mwanawachuoni bingwa mujtahid Ibn Daqiq al-Eid al-mutadawal baina an-nas. Mwanawachuoni huyu Ibn Daqiq al-Eid nimetaja jana katika mukaddima, sharhi yake ambayo inazungushwa baina ya watu, iko sokoni, naam, na iko fi mujallad mmoja tu, nzuri, kipata fedha nunua hiyo shekhe. Isipokuwa anasema isipokuwa hii iko sharhi ya nani? Ibn Daqiq al-Eid, ذلك الإمام الأصولي رحمه الله. يقول الشيخ البسام وهذا الشرح، نهي شرحه يناني يا ابن دقيق العيد، على جلالة قدر صاحبه، juu ya utukufu wa cheo cha mwenye sharhi hiyo ambaye nani? Ibn Daqiq al-Eid, juu ya utukufu wa cheo cha mwenye sharhi hiyo, kwa maana ni mtu ana nafasi kubwa, pamoja na nafasi kubwa ya cheo chake, wa adhimi faidatihi, na ukubwa wa faida yake hiyo sharhi, fi nahjihi, katika mfumo wa huyo mtunzi, fi nahjihi ay fi nahji Ibn Daqiq al-Eid, wa adhimi faidatihi, na ukubwa wa faida yake, yani asharhi, fi nahjihi, katika mfumo wa mtunzi wake Ibn Daqiq al-Eid. Mfumo wake ni upi? Anasema wa huwa tafri'u al-masaili ala ad-dawabiti wal-qawaid al-usuliyya, nao ni kuyapata ni kuyapa matawi masail, anafanya tafri' kwa maana tafsili. Wa huwa ay nahjuhu, na huo mfumo wake huo Ibn Daqiq al-Eid, tafri'u al-masaili, ni kuyachambua kuyapa matawi masail, ala dhawabiti, juu ya vidhibiti, wal qawaid al-usuliyya, na misingi ya kiusuli. Amejikita Ibn Daqiq al-Eid katika sharhi yake ya Umda kuzungumzia misingi ya usuli al-fiqh, kwa maana hadithi hii tunachota ndani yake misingi ipi katika usuli al-fiqh, ndiko alikojielekeza huko.
Rahimahullahu ta'ala. Sasa anasema kwa kujielekeza huku kwenye jambo hili, bila ya shaka pana upungufu umepatikana, kwa maana kuna upande mwingine hakumili kuhudumia, lakini kwa kujielekeza huku kwenye hili la mambo ya kawaid, pia kuna watu wengine amewaacha. At-tullabu al-mubtadi'un al-mutawassitun, wale wanafunzi wenye kuanza sasa au wale wakati wakisoma yale mambo ni mambo makubwa yako juu ya mustawa wao, hawampati. Kwa hivyo wanashindwa kupata ile fiki ya kawaida katika zile ahadith za umda, na hilo atalitaja. Yaqulu Sheikh al-Bassam fa inna inayatahu, na hakika kutilia kwa umuhimu huyo Ibn Daqiq al-Eid bihadhihi al-buhuth, kwa hizi tafiti hizi za kiusuli hizi, shaghalatuhu, kumemshughulisha huko kutilia umuhimu, ay shaghalatuhu hadhihi al-inaya, shaghalatuhu, kumemshughulisha kutilia umuhimu huku, an kathirin min daqaiqi fiqh al-hadithi wal ahkam al-matluba, kumemshughulisha yeye huko kutilia umuhimu kuhusiana na mengi, min daqaiqi fiqh al-hadith, katika yale yaliyoenda kina katika fiqhi za hadithi, wal ahkam al-matluba, na hukumu zenye kutakiwa. Ikawa sasa hawezi kuzitendea haki kwenye kuzichambua, kwa sababu liko jambo yeye amelikusudia jingine, nalo ni jambo la kiusuli. Naelewa maneno. Kisha anasema kweli likamshughulisha jambo hilo an kathirin min daqaiqi fiqh alhadith, kuhusiana na mengi katika yale yaliyokwenda kina katika fiqh ya hadithi, wal ahkam almatluba, na zile hukumu zenye kutakiwa vile vile, wa tawdhihi ma taaradat bihi ma taaradat fihi al-ara'u, na pia hilo likamshughulisha na kuweka wazi na kukiweka wazi ma kile ambacho taaradat fihi, zimegongana ndani ya kitu hicho al-ara'u, rai. Pia hakuweza kuangalia masala ya khilaf katika fiqhul hadith, katika ahkamu al-hadithia. Anasema wama hadha, pamoja na hili, kwa maana sambamba na hili, wama hadha, sambamba na hili, fa inna tabi'ata albuhuthi allati tasadda laha almuallif ghamidatun matinatun. Unaona anasema wama hadha, sambamba na hili, yani pamoja na haya tuliyosema, fa inna tabi'ata albuhuthi, kwani hakika nature ya zile tafiti allati ambazo tasadda laha, ameziingia tafiti hizo, almuallifu, muandishi, man Ibnu Daqiq al-Eid, nature ya tafiti ambazo ameziingia almuallifu ghamidatun matina, ni ngumu na ni strong, qawiya. Masala ya kiusuli sio jambo sahali bwana. Asema tartafi'u ala afhami kathirin min tullabi alilm wa muridi alma'rifa, zinakuwa juu ya mustawa wa ufahamu wa wengi. Tartafi'u ala afhami kathirin min tullabi alilmi, kwa maana zinakuwa juu mustawa wake, tartafi'u, zinakuwa juu mustawa wake, ala afhami kathirin, juu ya fahamu za wengi, min tullabi alilmi, katika tulabu alilmi, wa muridi alma'rifa, na wale wenye kutaka kujua wanajikuta masaili anayotaja Ibn Daqiq al-Eid kwenye sharhi yake ya Umda yanakuwa yako juu ya nini, ya ufahamu wao, hawaelewi wengi katika tulabu. Lidha, kwa ajili hiyo basi, fa in ista'antu billahi, haika mimi nimetaka msaada kwa Allah Ta'ala mtukufu, ala wad'i sharhin sahli al-uslubi, juu ya kuiweka sharhi yenye usulubu mwepesi, ala wad'i sharhin, juu ya kuiweka sharhi sahli al-uslubi, yenye usulubu mwepesi, qaribi al-ma'khadh, iliyo karibu uchukuaji wake, ay al-ma'khadh al-istifadatu minhu, kule kupata faida kunako sharhi hiyo ni jambo liko jepesi.
Mufassal almawadhi', iliyochambuliwa maudhui zake, lialla tatadakhala masailuhu, kwa ajili yasije kuingiliana masala yake, watakhtalita buhuthuhu, na kuchanganyikana tafiti zake, fayuritha alhayrata, na hilo likaleta likarithisha jambo hilo kuyumba, walirtibaka, na kutatizika. Alirtibak ni alikhtilat walidtirab, sawa Maana masaili yakiingiliana mwanafunzi anayumba. Sasa anaelezea namna Taysirul Allam ilivyokaa, sharhi hii ya Umda alivyoiweka. Anasema fatakallamtu awwala, na nikaelezea kwanza kabisa ala almaana almujmal, na hilo amelifanya. Na kabla ya hapo kama itakuwa hadithi na maneno magumu pia anafanya tafsiri ya gharib, algharib min alhadith. Fatakallamtu awwala, nikazungumza mwanzo kabisa ala almaana almujmal, juu ya maana ya jumla iliyobebwa na hadithi, mutaharriyan mutabaqata dhahiri lafdhi, hali ya kuwa ni mwenye kuchunga kuwafikiana na dhahiri ya lafdhi. Yani hiyo maana alijmali haendi kwenye mambo ya ndani, anazungumzia ile dhahiri ya nas ambaye hata mtu wa kawaida akisikiliza anaelewa kwamba hadithi hii imebeba jambo fulani kwa ufupi. Hali ya kuwa ni mwenye kuchunga mutabaqata dhahiri lafdhi, kuwafikiana na dhahiri ya tamko, mubayyinan fi dhalika, na hali ya kuwa ni mwenye kubainisha katika hilo wakati ninasherehesha jambo katika almaana alijmali, mubayyinan fi dhalika, hali ya kuwa ni mwenye kusherehesha, mwenye kubainisha katika hilo, ma tawiya tahta alalfadhi ay ma khafiya, yale yaliyojificha chini ya matamko, min hikmatin, katika hikma, wa tashri'in, na uwekaji sheria. Labda kuna masaili yamejificha chini ya matamko ya dalili, mimi ninayachimbua pale. Ma tawiya ay ma khafiya min hikmatin, katika hikma, wa tashri'in, na uwekaji wa sheria, au tawti'atin, au chanzo cha jambo, madkhal. Tawti'a nini maana yake? Madkhal, au kilichojificha katika chanzo cha jambo, wa tamhidin, au andao au maandalizi ya jambo, mambo haya ninayafichua. Wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, mimma tuhihi aljumalu wal alfadhu, miongoni mwa yale ambayo zinayapelekea sentensi na matamko, zinayapelekea tuhihi, miongoni mwa yale ambayo zinayapelekea mambo hayo aljumalu wal alfadhu, sentensi na matamko. Kisha anasema wa idha ihtaja almaqamu ila tawdihihi, na pindi pakihitajia mahala ila tawdihihi, juu ya kupaweka wazi mahala hapo, min baadhi turqi alhadithi, kwa kupitia baadhi ya njia zingine za hadithi, allati, njia ambazo lam yuridha almuallifu, hajazileta njia hizo muallif wa asli ambaye nani? Sheikh Abdul Ghani. Ajmaltuha ma'ahu ay jama'tuha ma'ahu, basi ninazikusanya hizo njia zingine za hadithi pamoja na hizo ambazo Abdul Ghani amezileta. Kwa maana kama kuna faida inahitaji mimi kutaja riwayati zingine za hadithi ambazo muallifu wa Umda hakuleta, basi ninazileta pale pia katika sharh, na hilo utaliona. Sio kwamba al-Imam Abdullah al-Bassam anafupizika kwenye sharhi yake na riwaya zile ambazo amezileta Abdul Ghani al-Maqdisi peke yake, bali huongeza kama sehemu inahitaji ufafanuzi riwaya nyingine, hasa kwenye mambo ya tarjihat, anapotaja khilafu na anapokuwa anafanya tarjih. Muwe makini, hichi ni kitabu cha ilmu, sawa eh? Ndio maana nasema ni cha watu maalum. Anasema ajmaltuha ma'ahu, nitazikusanya hizo riwaya pamoja na hicho ambacho anakitaja, munabbihan, hali ya kuwa ni mwenye kuzindua, ala dhalika, juu ya hilo. Lakini akileta kitu cha nje anafanyaje? Kama kuna riwayati zingine ataziongeza, anazindua, ili sio kafikiri kwamba ni zile zile za Umda. Litatimma alfaidatu, kwa ajili itimie faida, wayastaqima albahthu, na ili iweze kunyooka bahthi, tafiti.
Thumma astakhriju min alhadithi ma yadullu alayhi min alahkam waladab, kisha mimi ninachimbua, nyingine nasema ninadadavua, min alhadithi, kutokea kwenye hadithi, ma kile ambacho yadullu alayhi, imejulisha hadithi juu yake, min alahkam wal adab, katika hukumu mbalimbali na adabu mbalimbali. Anatoa sasa fawaid zilizoletwa na ahkamu zilizobebwa na hadithi hiyo. Thumma adhkuru ma qawiya min khilaf alulama, kisha nataja ile iliyo na nguvu katika khilafu za maulama. Nataja ile ambayo imekuwa na nguvu katika khilafu za ulama, ma'a dhikri adillatihim, pamoja na kuzitaja dalili zao. Yani yadhkuru khilafa ma'a madha, ma'a adillatihi, anataja khilafu kama iko lakini na dalili, ma'a dhikri adillatihim, pamoja na kuzitaja dalili zao hao maulama katika hiyo khilafu yao, wa maakhidhihim, na yaliyokosolewa kwao, na yataja na yale yaliyokosolewa pia, ay ma yujabu bihi alaihim, yale ambayo yanajibiwa kwenye zile khilafu zao. Mu'ridan, hali ya kuwa ni mwenye kutupilia mbali, an dha'if alkhilaf, kuhusiana ile iliyokuwa dhaifu katika khilaf. Mu'ridan, hali ya kuwa ni mwenye kutupilia mbali, an dha'if alkhilafi, kuhusiana na iliyokuwa dhaifu katika khilafu, zile khilafu dhaifu dhaifu zile hashughuliki nazo. Alladhi, khilafu dhaifu ambazo la yastanidu ila adillatin qawiyya, hazitegemei hiyo khilafu dhaifu, haitegemei katika dalili yenye nguvu. Lialla yaka alqari'u, kwa ajili asije akaingia msomaji, fi balbalati fikrin, katika gagaziko la kifikira, la da'iya ilaiha, halina hitajio kwenye gagaziko hilo, sio kaingia katika kuyumba bwana. Wa haristu ala bayani hikmati at-tashri'i, Sheikh anataja kazi zake katika Taysirul Allam, na nikapupia mimi ala bayani, juu ya kubainisha haya anayafanya kwenye sharhi, hikmati at-tashri'i, hikma ya kuwekwa sheria fulani, wa jamali alislami, na kubainisha vile vile uzuri wa Uislamu, wa sumuwi ahdafihi, na utukufu wa malengo yake, ameyabainisha hayo katika asharhu. Wa jalili maqasidihi, kadhalika na yaliyo matukufu katika makusudio yake huo Uislamu, min warai hadhihi nusus, kupitia nyuma ya hizi dalili. Kwa maana anapotaja adilla pia Sheikh anataja hikam, hikma za kuletwa jambo hili katika sheria, anataja, anabainisha uzuri wa Uislamu katika jambo fulani, kwenye hukumu fulani, utukufu wa malengo ya Uislamu, nafasi yake, utukufu wa makusudio ya Uislamu. Yani si kwamba ni kusoma dalili tu na kuyawacha, bali anafafanua mambo kama haya. Kwa nini? Liyaqifa alqari'u ala mahasini dinihi wa sharifi aghradihi, ili kwa ajili aweze kusimama msomaji juu ya yaliyo mazuri katika dini yake, juu ya yale mazuri ya dini yake, wa sharifi aghradhihi, na yaliyo matukufu katika malengo ya hiyo dini. Wa ya'rifa ay alqari'u, na ajue huyo msomaji, annahu dinun wa dawlatun, kwamba hakika mambo yalivyo Uislamu ni dini na ni daula, na ni uendeshaji wa serikali. Likai la tuathira fihi, kwa ajili yasije yakamuathiri yeye, ay alqari'u almuslim, ad-da'awa albatila, madai ya batili, propaganda, dhidi alislam, dhidi ya Uislamu, wa mabadi'i samia, na misingi yake iliyopea katika utukufu. Usije ukababaika na propaganda za wapotoshaji. Kisha shaka naelezea hali tuliyokuwa nayo sisi Waislamu. Fa innahu, kwani kwa hakika mambo yalivyo, ma'al asaf, pamoja na sikitiko, kwa masikitiko makubwa, yujadu kathirun min mudda'i alislam, wanapatikana wengi miongoni mwa wenye kujidaia Uislamu, agharratuhum, kumewaghuri wao, kwa maana kujitia ujuaji, wagharratuhum, Na kumewapumbaza wao, na imewapumbaza wao, kumewaghuri wao na imewapumbaza wao, au wengine husema wagharratuhum, na yamewapumbaza wao. Hadhihi alhadaratu algharbiyya, haya maendeleo ya kimagharibi, azaifa, feki, yaliyofeki maendeleo hayo. Fala yarfa'una lihadhihi alahkami alislamiyati waladab almuhammadiyati ra'sa. Sasa ikawa waislamu hawa waliopumbazwa na maendeleo ya umagharibi yaliyofeki, fala yarfa'una lihadhihi alahkam alislamiyya, hawakinyanyui kwa ajili ya hizi hukumu za Kiislamu, wal adab almuhammadiyya, na hizi adabu za Mtume Muhammad, rasan, hawakinyanyui kichwa, kwa maana hawashughuliki kabisa na haya mambo yaliyoletwa na Uislamu na adabu zilizofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawashughuliki nazo, hawashughuliki na mambo haya. Badala yake wao na wa magharibi, wa magharibi na wao. Leo wazungu wamefanyaje, wa Amerika wamefanyaje, ndio kazi yao hiyo. Jamaa wameenda mbali, angalia walivyo wataalamu wale, wale wana maendeleo wale bwana. Mimi mzungu bwana, mambo ya Kiswahili sitaki bwana, tumebaki na hayo tu, sawa. Wayarauna annaha, na wanaona, wayarauna annaha, na wanaona haika haya mambo ya Kiislamu haya, kwa maana hizi ahkamu alislamia wal adabu almuhammadiyya, wayarauna annaha, na wanaona kwamba hakika mambo hayo ya Kiislamu aqabatun, ni kipingamizi au ni kizingiti, fi sabili taqaddumi, katika njia ya kusonga mbele kimaendeleo. Wanatafsiri hivyo kwamba haya mambo ya Kiislamu ni ushamba, yatatuchelewesha. Mambo ya wahenga bwana, mambo ya zamani, asri ya punda, wanazungumza hivyo, wakauacha Uislamu. Walau sa'altahum an hujjatihim, na lau ukiwauliza wao hao Waislamu ambao wameuacha Uislamu wao na mafundisho yake mazuri haya na adabu hizi za Mtume, wameacha mambo haya na wakajishughulisha na mambo ya kimagharibi, lau ukiwahoji sasa, walau sa'altahum, na lau ukiwauliza wao, an hujjatihim, kuhusiana na hoja zao, kwa nini mmeliacha hili la Uislamu na mmefuata yale mengine, ma wajadtaha, usingezipata hoja zao, illa ka hujjati alladhina qalu, isipokuwa ni kama zile hoja za wale waliosema, washirikina wale, inna wajadna abaana ala umma, hakika sisi tumewakuta baba zetu juu ya utaratibu, desturi. Inna wajadna abaana ala umma, hakika sisi tumewakuta baba zetu juu ya utaratibu. Wa inna ala atharihim muqtadun, na hakika sisi juu ya nyendo zao ni wenye kufuata, tunafuata nyayo za wazee. Msitwambie kitu. Maneno haya ya makafiri utawapata baadhi ya Waislamu ndio maneno yao pia katika yale ambayo wanayafanya. Falaysa lahum mustanadun ala da'wahum, hawana wao mashiko juu ya madai yao azaifa, yaliyofeki, illa naqiqa a'da'i din min algharbiyin, isipokuwa ni firimbi tu, kelele. Wanasema naqiq ni sautu dhifda, ni ile sauti ya chura. Kwa hivyo falaisa lahum, na hawana wao, falaisa lahum mustanadun, na hawana wao mashiko yoyote, ala da'wahum, juu ya madai yao azaifa, yaliyofeki, illa naqiqa a'da'i din, isipokuwa ni makelele ya maadui wa dini, min algharbiyin, katika watu wa magharibi. Makelele kama vile kelele za chura, huelewi kwamba hapo chura anaimba au wanasalimiana hapo, au amebanwa mahali anaomba msaada. Basi pana watu wameshikilia mambo hayo tu, lakini hawana hoja za kueleweka, zaidi upigaji kelele tu, mambo ya kupayuka na kupaza sauti. Fa asalu Allah ta'ala an yanfa'a bihi, namuomba Allah ta'ala anufaishe kwa kitabu hiki Taysirul Allam, Liyakuna, kwa ajili kiwe hichi kitabu tadhkiratan lilmuntahi, kwamba ni ukumbusho kwa yule mbobezi, wa tabsiratan lilmubtadi'i, na ni utambuzi, ndio mwanzo wa kujua, lilmubtadi'i, kwa yule mwenye kuanza sasa. Wa yaj'alahu, na kwamba Allah akijalie hichi kitabu khalisan liwajhi alkarim, ni chenye kutakaswa kwa ajili ya uso wake mkarimu, wa muqarriban ilayhi, na kiwe ni chenye kukurubisha kwake yeye. Kitabu hichi kiwe ni sababu ya kukurubisha kwa Allah fi dari naim, katika nyumba ya neema aljanna. Amin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bihadha alqadri kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tumeweza tumekifungua kitabu chetu hichi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma a'la wa a'lam.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.